Mwanzo na katikati ya wiki hii, huku Yanga ikiachwa wakati na viporo vingi kuliko timu zingine. Mguto amesema mtu akikosea naomba samahani, basi wanaomba wasamehewe kama binadamu wamekosea, na hiyo isitumike kama fimbo ya wao ama watu kuadhibu.
Naomba niamini katika kujibu lile ninaloliamini. Siku zote yakitokea makosa tunamnyooshea kidole Priska kwamba Priska umekosea. Na Priska akiwa ni mstaarabu atasema kweli, samahani, nimekosea. Hili la ratiba naomba niseme kabisa, maanake sitaki niseme uongo, kwa sababu mimi siku zote nasimamia katika kweli. Hili limetupita na nilikuweko mimi katika upangaji wa ratiba. Japo niliondoka katikati, lakini ilikuwa ratiba inatusumbua mno. Tumekaa muda mrefu sana katika kuya na tukafikia mahali tukasema, oh, Yanga na viporo vingapi hivi? Basi hebu tuangalie jinsi ya kuvichomeka hivi viporo hivi vichezeke, mwisho wa siku tusije tukawa na viporo vingi. Kwa bahati mbaya sana ile imetupita. Unaona, ni kwamba tuliona tukasema ngoja baadaye tutaijua tutaichomeka wapi. Tukaendelea na upangaji mwingine mwingine mwingine, na unapokaa muda masaa mengi sana kupanga ratiba inasumbua. Mwisho tukaisahau ile. Tukafikiria tuliipangia tarehe lakini tukaisahau. Kwa hiyo hata mimi ili take by surprise, kwa sababu nilichokuja kuambia mbona Yanga wanakaa sana hapa, hatuchezi sisi tunacheza na nini. Kwenda kuipitia ile ratiba, nikaipitia na CEO wangu, tukajiridhisha kweli tulikosea. Na ukikosea unasema nini? Samahani, tumekosea. Kwa wale wote tuliowakwaza tumelikosea hili. Sisi ni binadamu, tunafanya makosa. Lakini kama tunataka tuhukumiwe kwa hilo, tushakubali tumefanya makosa.
Kuna utaratibu wa klabu kuikumbusha bodi ya ligi inapokuwa inaona kwamba imepewa muda mrefu wa kupumzika?
Unajua hali kama hiyo ikitokea watu watajifanya, wataiona ni kama wamepata pre-season. Maana wanapata muda sasa wa kuendelea na mazoezi yao kwa kina. Kwa hiyo hata kuambia siku zote vitu vinavyowabana ndio watakuja navyo in the open na kusema, oh bwana, mbona mnatuonea hapa? Mimi nishawahi kuambiwa sisi tunaionea Yanga na tunaibeba timu fulani. Unaona? Sasa mimi sielewi, kusema kweli sielewi. Na mtu namna hiyo, na mtu namna haji na evidence kuonyesha kwamba wewe umeibeba hivi.
Kwa kwenye ile hawakuwakumbusha.
Lakini vitu vinavyokuja ni makosa yanayofanywa na
Sawa, huyu ni Steven Mguto ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi akizungumza nami hii leo kuzungumza namna ambavyo bodi ya ligi nao pia wamesikitishwa na kitendo cha wao kupitiwa na kushindwa kuipangia ratiba klabu ya Yanga katika michezo ya katikati mwa juma hili kama ambavyo vilabu vingine vimeshuka dimbani, na wakati huo huo pia ukizingatia kwamba klabu ya Yanga ni moja ya timu ambazo zina viporo vingi kuliko timu nyingine. Kabla ya kuzungumzia hilo ama kutazama hilo, kwanza mwenyekiti huyo pia amesema kwamba bodi ya ligi imekiri kupata malalamiko ya klabu ya Yanga ambayo ilitolewa jana. Imesema itafuatilia suala la barua ya Yanga ambayo klabu ya Yanga inalalamika kutojibiwa, huku pia akisisitiza baadhi ya makosa yatokanayo uwanjani ambayo ndio sehemu kubwa ya makosa ya Yanga hayana muda kusikilizwa kutokana na kanuni, kwani makosa yale yanaonekana moja kwa moja. Huyo hapa mwenyekiti wa bodi ya ligi akifafanua hilo la klabu ya Yanga ambalo jana walililalamikia.
Malalamiko ya Yanga tumeyapata kama nyie wote mlivyoyapata, lakini kimaandishi pia tumeyapata. Niseme tu kwamba Yanga wanahitaji kuelimishwa vitu fulani fulani, kwa sababu unapozungumza kwamba sisi hatukuwatendea haki kwa kutokuwasikiliza, hili lenyewe linaonyesha jinsi gani na wao kanuni hawazielewi. Wanazo kanuni hawazisomi, au kama wanazisoma hawazielewi. Kamati yetu ya uendeshaji wa ligi, hii kamati inahusika kabisa katika kutoa maamuzi ya vitendo vyote vilivyotokea uwanjani. Kwa hiyo maamuzi yetu sisi hayakatiwi rufaa.
Ni non-appellable tukisema kwa kizungu. Kwa hiyo yale tunayoyaamua, bahati mbaya sana hutapata nani hii nafasi ya kuja kujieleza, kwa sababu vitu vile vyote vinavyoonekana pale ni vya kiwanjani na viko wazi na havina sababu ya kusema ni mwite huyu ni mhoji. Unaona, hiyo ni moja. Lakini pia wakizungumzia kuhusu pesa zao, kweli tumepokea pesa, lakini sisi tunapokea pia maagizo kutoka secretariat kwa misingi kwamba kuna watu wanakuja wanafungua kesi zao huku, wachezaji au makocha au nini, na hao wakishafungua kesi zao zikishasikilizwa, basi sisi kwa sababu ni custodian ya zile pesa, ndio inakuwa rahisi kuzipata kutoka kwao wao. Haiwezekani uzipeleke alafu waambie jamani, mnatakiwa mumlipe huyu. Kwa kweli haiwezekani hivyo, hawafanyi. Kwa hiyo ikaonekana kwamba pesa zao tukipokea za udhamini, na kama kuna maelekezo kutoka kamati ya sheria, basi sisi tunachukua jukumu la kukata. Kwa hiyo hatukuzuia pesa zao, isipokuwa tumezuia pesa za wahusika walio kuwa wanahusika na kesi against Yanga. Kwa hiyo hili ndio ambalo naomba Bwana Bumbuli nimweke sawa, lakini pesa yenyewe sisi tumepata maelekezo, na mara nyingi hizi klabu zinaitwa kwenye mashauri huwa hazitokei. Kwa hiyo mwisho wa siku wale watu wa kamati sio kwamba hukutokea siku hiyo wanafanya hukumu, hapana, wanakupa muda, wanakuita tena, na nadhani wanakuita kama mara tatu. Usipotokea wao wanasikiliza kesi upande mmoja, na wakijiridhisha kwamba una makosa, basi wanatupa maelekezo sisi tukate pesa ya huyo mtu anayeidai. Kwa hiyo ndio tunavyofanya. Kwa hiyo hapo wakitulalamikia nadhani wanakosea.
Taarifa yenye kutojibu barua zao.
Kutojibiwa barua, naweza nikasema ni kosa kweli ukikaa na barua ya mtu usipoijibu. Lakini pia kuna kipindi cha siku 7 ambacho kwa good governance unatakiwa lazima barua uijibu. Aidha umewaambia, unawapa taarifa tu, jamani, barua yenu nayo na naishughulikia, au unawapa solution ya maswali yao waliouliza. Sasa kama hili halikufanyika, kwa kweli linakuwa ni kosa, na mimi nitafuatilia hilo kwa karibu, nijue ni sababu gani. Hakuna mtu anaweza akakaa tu bure bure asimjibu mtu, lazima kuna sababu.
Sawa, mwenyekiti wa bodi ya ligi atafuatilia barua ambayo klabu ya Yanga inalalamika kutojibiwa, barua ambayo wao imetokana pia, maamuzi yake yametokana na adhabu walizozipata za kupigwa faini ya fedha kwenye moja ya michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara. Amezungumza mengi Steven Mguto, amejibu malalamiko, lakini kwanza ameanza na kuomba radhi kwa wao kuisahau klabu ya Yanga kwenye upangwaji wa ratiba mpaka kutokea minong'ono. Wadau wa soka Yanga amekaa muda mrefu Dar es Salaam, wapo tu mjini, wafanya mazoezi, wanarudi kambini wiki nzima, wakati kuna timu zimecheza katikati mwa juma na inatarajiwa kucheza tena mwishoni mwa weekend hii.
Hivi unajua, yani unajua bahati mbaya najaribu kujipa utimamu, si ndio? Utimamu wa kifikra, utimamu wa kuweza kuhisi kwamba kuna makosa ya kibinadamu, umeelewa eh? Lakini nikirudi kwenye uhalisia kwamba klabu ya Yanga ndio klabu iliyokuwa inapigiwa kelele ya kuwa na viporo vingi. Umenielewa? Naanza kupata tena shaka ya utimamu wangu binafsi unaotaka kunipelekea kukubaliana na radhi iliyojaribu kuombwa.
Kuombwa.
Na mwenyekiti Mzee Mguto.
Umenielewa Edgar? Na mwenyekiti, umenielewa? Kwa sababu yani Edgar, leo hii ukizungumzia Yanga unazungumzia ni sawa na wewe useme ulisahau kupanda studio baada ya katika utendaji wako wa kazi baada ya kuingia getini.
Katika utendaji wangu wa kila siku.
Si kama unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu Yanga ndio the primary case ya ratiba ya ligi kuu ya Tanzania bara. Yani ni kesi ya kwanza kabisa ukiwa unajadili kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara. Yani lazima uanze kuigusia Yanga kwa sababu ratiba yake iliingiliana na nini?
Na michezo ya kimataifa CAF Champions League.
Na michezo ya kimataifa. Umeelewa? Kwa hiyo mtu yote akikuuliza hivi ratiba ya VPL mwaka huu inakutesa kwa sababu gani? Kama kiongozi unawaza wale Yanga nifanyaje? Niwapunguzie vipi vile viporo vyao? Umenielewa? Sasa huyo huyo anakuja kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine hiyo hiyo klabu ambayo ni maarufu kwenye utaratibu mzima wa ratiba kuvurugika kutokana na mashindano yake mengine, eti imesaulika kwenye upangaji wake wa ratiba ambayo unatakiwa ufanyike ili kuiondoa kwenye rapsha rapsha za kuchelewa kuhitimisha nini michezo yake, kwa sababu tayari tupo kwenye mwaka 2020 Edgar, katika msimu ulioanza mwaka 2019. Pengine mimi labda utimamu wangu unanivuruga kutaka kukubaliana na radhi yake, lakini hii kiukweli ni uzembe uliopindukia. Ningeanza kusikia kwamba ni Simba labda imeshacheza michezo mingi, Kagera, si ndio? Ili vilabu vingine vingine ningeweza kusema labda hatuna teknolojia ya kuratibu hizi labda hatuna teknolojia sahihi ya kuratibu hizi ratiba za ligi na nini, japokuwa nao ni uzembe. Lakini Yanga ambaye kila mtu anajua michezo yake haijachezwa na bado anapata, kwa sababu kila mtu anakuwa you know what's happening, unajua nini kinatokea Yanga, yani inakuwaje? Yani kila mtu kwenye utimamu mtu anawaza kuna nini, umeelewa? I don't know, labda wewe sijui.
Unajua kuna kitu kimoja Coutinho. Huyu mzee kazungumza vitu vingi sana, mzee Mguto kama mwenyekiti wa bodi ya ligi kazungumza vingi sana.
Wa bodi ya ligi.
Na kweli kuna sehemu naungana naye, kuna sehemu kwamba klabu zetu zinashindwa kusoma kanuni.
Kanuni kwenye ratiba.
Kwa maana amezungumza vitu vingi.
Kwenye utaratibu, kwenye jambo lingine.
Amezungumza vitu vingi. Moja wapo ni kanuni kwamba kuna wakati hizi adhabu zinakuja kwa sababu ya kikanuni.
Okay. Okay.
Adhabu ikiwa kikanuni inabakia kuwa pale pale. Utaoji utanini, lakini kanuni zimewekwa na zimepitishwa. Kwa hiyo kama nyinyi mlizipitisha, maana mmekubaliana.
Na zina vipengele lakini vya rufaa, si ndio?
Yeah, of course.
Oh.
Na ndio maana amesema kuna namna ya kusikilizwa na wakati mwingine kukata rufaa. Kwa hiyo rai yake ni kwamba klabu zisome kanuni za mashindano ili kusudi kujiweka katika safe side na kuondokana na malalamiko katika kanuni ziko wazi.
Ndio. Ziko wazi. Ndio.
Sio, umeelewa? Na huu ni uzembe pia wa clubs kwamba kwa nini hawasomi kanuni katika ligi ambayo wanacheza karibia kila msimu. Viongozi kwa nini hawasomi kanuni?
Ndio.
Makosa yanakuwa yale yale ya kuadhibiwa wewe kila siku, uingii kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kila siku uingii, sababu huna ya msingi.
Viongozi si wapya.
Kwa hiyo naungana naye katika namna ambavyo ifike pahala pia clubs katika upande huo kwamba zisome kanuni za mashindano. Wao wenyewe kama wameridhika na ndio maana wamezipitisha na wanacheza ligi, ikija kwenye adhabu basi kusiwe na ukakasi kwamba kwa nini mkatengeneza dhana ya kuonewa. Lakini nikizungumza swala lingine, swala la kupitiwa yeye, kwa maana ya kwamba ameomba radhi, sijajua kama kuna utaratibu gani wa yeye kujiadhibu mzee Mguto, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho alitoa adhabu, tena alituita waandishi wa habari, mtendaji wake mmoja anaitwa Bwana Joeli, unakumbuka kwa kosa la kupotosha muda wa kucheza mechi kati ya Azam na JKT Tanzania, akatangaza mbele ya umma kwamba Joeli anaadhibiwa,
Nakumbuka.
Kwa kusimamishwa kazi.
anasimamishwa katika utendaji wa bodi ya ligi kwa kukosea kupotosha muda wa kuchezwa mechi.
Kwa kukosea muda.
Baada ya kupelekwa usiku saa 1, mechi ikachezwa saa 10.
Ikawa saa 10.
Huyu mzee Mguto ambaye tumemtoka kumsikia hapo,
Ngoja kwanza, ilikosewa?
ilikosoa muda wa mechi kuchezwa.
Yaani, nataka Mtanzania ile masaa mangapi?
Ilikuwa ni kutoka saa 1 usiku ikapelekwa saa 10. Mzee Mguto alituita kwenye mkutano wake waandishi wa habari, akatangaza anaomba radhi na Joeli akasimamishwa, mtendaji wake wa bodi.
Tofauti ya masaa mawili.
Leo hii anaomba radhi kwa kosa tena, anakuambia mimi hata kuna wakati mwingine nimemsikia hapo anasema Yanga wameleta barua, alitoa kauli lakini hata sijui kama hii barua imejibiwa vipi. Huyu ndo mwenyekiti wa bodi ya ligi.
No, mimi ndo maana nakwambia, ndo maana nakwambia.
Edgar.
Yaani pointi yangu mimi ya msingi ni ipi?
Sawa.
Coutinho, niache nizungumze. Pointi yangu ya msingi ni ipi? Kuna gap kubwa ya utendaji kati ya mwenyekiti Mtendaji wa bodi ya ligi ambaye bado hajaainishwa, naona kuna jamaa mmoja na kaimu pamoja na watendaji wengine katika namna ya mawasiliano na namna ya utendaji wao wa shughuli za kila siku za bodi. Ndicho ambacho tunapata kwa taswira ya leo.
Exactly.
Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, inatia mashaka ya utendaji wa mzee Steven Mguto. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba ukiwa mwenyekiti wa bodi ya ligi, kwa imani yangu mimi, alafu ukawa kuna mambo mengine huna uhakika nayo kama watendaji wako wameyafanya ama la, inatia mashaka ya namna ambavyo mnafanya shughuli zenu za utendaji katika bodi ya ligi. Na ndio maana nilisema katika nafasi yake yeye anajiadhibu wapi au anaadhibiwa katika namna ipi. Nafikiri wadau watatusaidia kwamba unapoteleza wewe namna gani ambavyo una bear consequences, yani kwamba na wewe unawajibika kwa namna moja ama nyingine.
Kwani bodi ya ligi inaundwaje? Unajua hii jambo ni jepesi sana.
Bodi ya ligi ni chombo ambacho kinaundwa na clubs ambazo zipo ligi kuu, ligi daraja ya kwanza
Ehe, kwa hiyo mwajiri mkuu,
Yeah. Na ligi daraja pili wachache
pamoja na ligi daraja ya pili.
kwa hiyo mwajiri mkuu wa bodi ya ligi
kule wanatoka.
Ukimaanisha nini?
yani inaundwa na ligi, na
Na klabu ambazo yes.
Members vilabu.
vilabu, si ndio? Kwa hiyo vilabu ndio sehemu ya kwanza yenye dhamana na bodi ya ligi, si ndio?
Ya ligi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama vilabu vinaundwa, huyu ndio msimamizi,
Ndio mwenyekiti.
ndio msimamizi wao, yani ndio mtu ambaye wamemwamini, ni kama CEO, umeona? Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba vilabu vyenyewe ndio vinavyotakiwa kuwa vya kwanza kumeka move ya nini? Ya kutokuridhika na utendaji kazi wa nani? Na utendaji kazi wa Mguto kama mwenyekiti. Vilabu kwa sababu vyenyewe ndio vimemweka pale na ndiye anaosimamia dhamana yao. Yanga ni sehemu ya vilabu. Umeona? Kwa hiyo lazima vilabu vyote vikubali kwamba afanye vile inavyopaswa kuwa. Lakini Edgar, kusupport tunachokisema ni kwamba kila taasisi, bodi ya ligi ni taasisi pia, sio?
Sidhani kama ni taasisi.
Kwa nini?
Sio taasisi.
Kwa nini?
Ni taasisi.
Utendaji wao wa kila siku sio taasisi.
Ndio nasema no, ndio ni okay.
Ina dhana ya taasisi lakini sio taasisi.
Okay, inawezekana ni no, okay, no, nasema ni taasisi.
Kuna vitu vingi vinapelea katika bodi ya ligi.
Unajua taasisi, kuna taasisi ambazo ni strong ama imara na taasisi ambazo ni dhaifu kiutendaji kazi. Ukija kwenye management, kwenye swala la management, kuna kitu kinaitwa organogram, wewe unajua kwamba kuna top level mpaka lower level, sio? Na kuna line ya mawasiliano kama ulivyosema. Sasa Mguto kwa nafasi aliyokaa, huwa tuna kitu tunasema ukiwa unaandika barua, si ndio? Address huwa unakuwa unamuaddress mtu, sio? Kwa maana kwamba kama ni mwenyekiti, kama ni katibu, sio? Kwa kama barua zimekuwa addressed kwake, sawa? Na anatoa majibu haya anayoyatoa leo hii. Umenielewa? Maana yake ni kwamba aidha kama hazimfikii, maana yake ni kwamba walio chini yake hawamuheshimu vya kutosha. Yaani bado inarudi kwake. Hawamuheshimu vya kutosha kuhakikisha kwamba yeye katika nafasi yake anakuwa ana sauti na mamlaka ya kufanya maamuzi ya kiutendaji. Umenielewa? Au yeye mwenyewe kwa udhaifu wake, hiyo ni udhaifu wa pili, ameshindwa kuwa mfuatiliaji wa mambo yanayoendelea ndani ya nini? Ya bodi ya ligi. Kwa bado vyote vile vinamweka kwenye a disadvantage. Yaani kwa namna yoyote ile Mguto, na bahati mbaya kinachoniuma zaidi ni kwamba una guts, unajua guts za pia kuomba radhi. Unajua sio kila radhi unaiomba kwa sababu inabidi uombe radhi, si ndio? Kuna radhi nyingine unaziomba kwa kujiadhibu kama alivyosema Edgar Kibwana, kwa maana kwamba kwa hili kosa lilofanyika ni kwamba je, kuna gaps ngapi ambazo zimeshawahi kutokea huko nyuma? Leo hii tunazungumza Yanga ambao ni vocal, sio? Ambao ni wanazungumza, wanasikika. Je, kuna madhaifu mangapi ambayo nyuma ya pazia inawezekana kuwa ni makosa madogo madogo ambayo yameweza kujiweka na kuweza kuleta shida kubwa. Kwa hiyo nadhani Mguto kwenye hili kiukweli, pamoja na kwamba anaomba radhi, lakini radhi mimi sidhani kama ni jambo sahihi yeye kufanya. Radhi yake kubwa ilikuwa ni pengine kujipa adhabu, kwa sababu kama alivyonukuu Edgar kwamba aliwahi kumwadhibu mtu kwa kubadilisha ama kwa tunasema kuhalt, kuharibu ratiba kwa masaa mawili. Leo hii tunaongelea Yanga ambayo imekaa wiki nzima bila kucheza mchezo, na kunakuwa kuna pile, kunakuwa kuna ongezeko la mlima wa mechi ambazo baadaye Yanga atakuja kulalamika.
Nzima.
Priska anakuambia kwamba hizi mechi mimi nachezeshwaje zote baada ya kipindi hiki.
Kucheza kila baada ya siku mbili au moja.
Kwa hiyo malalamiko hayo yamepelekewa na nani? Na bodi ya ligi. Kwa hiyo Yanga siku akija kuanza kulalamika, sisi hatuwezi kufanyaje?
Hatuwezi kumbana Yanga kwamba wewe unalalamikaje wakati unatakiwa kucheza, kwa sababu wakati ambao alitakiwa kucheza bodi ya ligi ilikaa kimya na Yanga anafuata ratiba.
Sawa, tutumie kwenye namba 15385, Official Priska Kishamba, Coutinho TZ pamoja na Edgar. Muda si mrefu tutasoma ujumbe kutokana na taarifa zetu ambazo umekwisha kuzisikia, na bado tunatazama taarifa za hapa nyumbani.